Utafiti wa chanjo ya malaria ambao umefanywa kwa miaka 30 hatimaye utazaa matunda.
We finally have a malaria vaccine that when used will reduce deaths in children.
Matumaini hayo yanatokana na majaribio yaliyofanywa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya ambayo yameathiriwa mno na malaria.
So this vaccine, in our evaluation, it has been shown to be safe. It reduces severe malaria by up to 32%.
Idara ya utafiti wa matibabu KEMRI inasema chanjo pekee haitoshi.
Even when the child receives this vaccine, they still need to sleep under bed nets.
Ripoti ya uchunguzi wa afya ya Wakenya mwaka wa 2022 inadokeza kuwa asilimia 51.1 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanalala chini ya vyandarua vilivyowekwa dawa.
Kenya C and Mount Kenya D.
Licha ya maendeleo haya, shirika la afya ulimwenguni WHO limeonya kuhusu mabadiliko katika mkondo wa maambukizi ya malaria nchini Kenya.
Parasite gene deletions, which lead to the parasites not being detected by the malaria rapid diagnostic test. The second one being the parasite resistance to antimalarial drugs.
Japo hilo halijagunduliwa Kenya, hatari bado ipo.
There are fears because already in parts of Rwanda and Uganda, they're already seeing parasites that are resistant to our first line.
Wanasayansi na watafiti bado wanachambua jinsi ya kutokomeza malaria kikamilifu ifikapo mwaka wa 2030. Ben Kerera, K24, Nairobi.